Kuongea na binadamu ni nyoka tu. Nyoka ni kiumbe wa ajabu. Katika ulimwengu wa roho na wa kimwili, nyoka anahesabiwa kwamba ni kiumbe hatari. Hebu sema kiumbe hatari. Naona uongee. Sema kiumbe hatari. Hapa tumekaa tumetulia, akitokea nyoka humu sasa hivi. Pole kwa wazee na watoto. Jamani, Bwana asifiwe. Itokee hapa tumetulia tu, aonekane nyoka hapa juu tu anapita, hajatudhuru, anapita tu. Hata wale kwenye maombi hawatoi sauti, lakini mbele ya nyoka sauti itatoka. Nisaidie kusema amen. Amen. Nyoka anaweza kaishi miaka kadhaa, ile gamba la nje likichoka, anakuja analala na nyoka, anatoa gamba la nje, anabaki na ingine ngozi mpya, kitu ambacho mwanadamu huna. Huyo ni nyoka huyo. Ataacha ngozi iliyochakaa hapo, anakuwa mpya. Yesu anasema iweni na busara kama nyoka. Kwa lugha nyingine, nataka uige akili ya nyoka na wewe uitumie, ujue kutoa gamba lililochoka na kutoka na ngozi mpya. Tatizo lako wewe ulivyochoka, umechoka jumla, umechoka jumla. Shika mkono jirani yako. Muulize kwa nini unachoka jumla wewe, mwambie unachoka jumla. Mwambie toa gamba la zamani wewe. Uanze nguvu mpya. Mtikise mwambie mbona unachoka choka tu, unachoka tu. Kuna watu hapa mmechoka akili. Kuna watu mmechoka ndoa. Yaani hujui kujifanya upya. Yaani wewe ulishachoka watoto, umechoka wazazi, umechoka kazi, umechoka biashara. Yaani wewe ulishachoka kabisa ukachokelea. Hatuendeki hivyo. Kuna wakati lazima uingie mtiririko au mfumo wa kujifanya upya. Unachukua ule uchovu wa zamani, maneno uliambiwa, ulipigwa, unaondoa yote, unavaa upya katika jina la Yesu. Nataka uvae upya katika jina la Yesu. Ningepata watu 15 wenye nguvu wakasema amina, moto ungeshuka hapa. Ondoa kuchoka. Kwani unachoka? Naongea na watu hapa.
Amen.
Sasa kwa mfano wewe umeolewa sasa una miaka 3 kwenye ndoa, umeshachoka. Wenye miaka 40. Oh, nimechoka. Umeajiriwa kazi umeifanya miezi 6 eti umeshachoka. Hivi huna akili timamu? Hii dunia ni ya kuchoka choka, mtu anachoka tu for nothing. Mimi mwenyewe nimeanza kuhubiri miaka hiyo mpaka leo sijachoka, bado napiga kelele sawa sawa. Uchovu ukija na upiga teke unatoka, naanza moja. Yeah. Mtikise jirani yako, shika mkono. Mwambie ondoa kamba la zamani. Sasa unayemwambia mwenyewe una hata sauti bwana. Yaani wewe na wewe. Sio unakulaga chakula gani? Mtikise hivi asikia yuko amekaa na mtu. Mwambie ondoa kamba la zamani. Ondoa kuchoka choka wewe. Mwambie uchovu kwenye akili zako. Toa kabisa. Uchovu wa huduma, uchovu wa kufanya kazi, uchovu kwenye familia, kuchoka ndoa yako, ondoa hayo yote. Mwambie pokea upya katika jina la Yesu. Na wewe mtie mwambie amen. Haleluya. Huwezi kwenda maili nyingi za maisha na wewe umechoka. Toa sauti kubwa, sema amen. Nataka tuangalie maandiko haraka haraka. Sasa nyoka alikuwa mwerevu, halafu nyoka alimdanganya Hawa. Sasa kwenye kudanganywa na Hawa, nyoka akamdanganya Hawa. Makosa makubwa yalikuwa ya yule aliyedanganywa.
Amina.
Kwa sababu wakati nyoka anaanza kumuuliza Liza, ati ndiyo Mungu alisema msile matunda yote ya bustanini. Kwanza swali la mtego. Angeweza akamwambia habari ya matunda na kuhusu nini? Sometimes niangalie, mara zingine usipende sana kuwa mwema. Mara zingine lazima uwe mtu asiyeshikika, mtu asiyechukulika. Mtu anakuja na maswali ya mitego na wewe unamtega. Mnategana. Sio yeye anakutega wewe unatiririka. Usipende kutiririka.
Anatega nayo unatega. Ati ndio Mungu anasema msile matunda yote ya bustanini. Sasa matunda bustani yanakuhusu nini? Mtego kwa mtego. Nyoka angefanyaje? Haleluya. Ulishawahi kusoma habari za kitabu cha Mathayo sura ya 4 wakati Yesu na shetani wanategana mitego? Shetani alimwambia hivi, jitupe chini, atakuagizia malaika, watakutaka mikononi mwao, usije ukajikaa kwenye jiwe. Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sio kutiririka. Wewe unaagizwa kila kitu unatii. Sema amen. Geuza ya mawe yawe mikate ule, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Maana yake bila hata haya mawe nitaishi, bila hata udaga nitaishi, bila hata rushwa nitaishi, bila hata hongo lako nitaishi. Mtu hataishi kwa, yani unamshinda hoja kwa hoja. Oh, haleluya. Sasa shida ya kwako wewe unatiririka. Dada, nakuona umechoka sana, hujaolewa eti? Umechoka dada. Yaani ndio unanyo baba, acha kabisa ya maisha. Nishachumbiwa mara 7 nikaachwa. Yaani natafuta mwanaume. Yaani nategwa tu kidogo wewe unamwagika. Haki ya Mungu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Uwe na akili. Sio unategwa na unajinasisha. Mwanamke ndiye alikosea, atakiwa mwambie habari ya matunda bustani inakuhusu nini? Kama imemshinda. Jamani, Bwana asifiwe. Alipomwambia yeye mwanamke kosa la pili alilofanya, alikubali kuongea na nyoka. Alifanyaje? Akaanza kutirika, Mungu alisema hayo matunda tukila, amesema tusiale wala tusiyaguse, tusije tukafa. Amempa pa kuanzia. Shetani akamwambia nyoka, akamwambia hamtakufa. Mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Maana yake mwanamke alipokuja nyoka anamwambia, yeye angenyamaza. Sister Eva, hello. Ati mliambia msile matunda bustanini msije mkafa sijui nini. Hello. Nyoka angefanya nini? Angemwacha kama na wewe nje hivyo. Kanatokea kama mwanaume kama dada pole. Naona umechoka, nywele leo hujasuka. Maisha magumu eh. Hivi umeolewa? Lakini kama una mume ulipata mume wa ovyo kweli. Wewe acha tu baba, mume wako kwani ni mtu tayari. Yaani wewe halo, sema amen. Yaani wewe unamrahisishia kumaliza. Shika mkono jirani yako. Mwambie jifunze kunyamaza. Mwambie kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu. Haleluya. Usipende kila kitu. Yaani Biblia inasema hivi, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Biblia inasemaje? Jifunze kunyamaza. Eva alitutumbukiza kwenye shimo ambalo hatutatoka kwa sababu alitiririka. Nyoka akamwambia hamtakufa, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Yaani alimtriki kabisa. Akampandisha, akamtamanisha kuwa kama Mungu, akamtamanisha tunda, yani tamaa mbili mara moja zikapachikwa hapo. Mwanamke akaishiwa maneno, baada ya kujieleza tena akalivamia tunda. Kumaliza kulila, baada ya kuwa kama Mungu akajikuta yuko uchi. Amedanganywa kwa sababu ya akili yake ndogo. Nataka leo akili yako isiwe ndogo. Mtu yeyote asikudanganye. Nataka Mungu akuongezee uwezo wa akili yako. Nataka Mungu akuongezee uwezo wa akili yako. Uwashinde waongo na wadanganyifu kwa jina la Yesu. Nataka watu 15 wapige kelele waseme amen. Unaona hapa tulipo, kila mmoja wetu umezungukwa na nyoka zako, una nyoka zako na wewe. Shika mkono jirani yako. Mwambie hata wewe una nyoka wako. Wanaongea na wewe, wanakudanganya, unaingia laini. Nyoka. Nyoka mimi nakwambia unasali wapi? Niko pale kanisa Rehema. Oh. Yule mchungaji mchawi. Juzi tulikuwa naye kuzimu yule baba. Yaani Tulikuwa naye kuzimu. Tulikuwa naye kuzimu. Na kwa sababu wewe una akili ya kudanganywa, unaanza kutiririka. Eti ndio maana akikemea watu wanaanguka. Si ndio? Shika mkono jirani yako. Mwambie tangu enzi za zamani watu wameangushwa kwa kudanganywa, kwa kuaminishwa uongo. Mwambie acha kuamini uongo wewe. Mimi naona baada ya hapo nyoka alimwingia Hawa. Jamani, Bwana asifiwe. Nyoka, watoto wa Hawa wakawa na zao nyoka tu, nyoka. Katika kitabu cha Mathayo Yesu aliwaambia Wayahudi, enyi watoto wa nyoka, enyi uzao wa nini? Kumbe nyoka amezaa. Enyi uzao wa nyoka. Ukisoma Yohana anawaambia Wayahudi, enyi uzao wa nyoka. Kumbe nyoka ana uzao. Ina mikono juu. Na naomba sauti itoke. Sema nimekataa kuwa uzao wa nyoka. Sauti yako mbona haitoki? Sema tena. Shusha mikono. Kumbe Adam, Hawa, yani nyoka hakuishia kuongea na Hawa tu vikaishia hapo. Alimwachia sumu ya kuzaa watoto wa nyoka. Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Mtumishi wa Mungu mwenye Biblia amesema hivi, nimeliona lililo la mchungu kupita mauti. Nami nimeona lililo la chungu kupita mauti, kupita mauti. Nimeona lililo la chungu kupita mauti. Nikinukuu andiko hutanielewa. Ni vizuri tulisome. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Mbona mikono yako hainuki? Sema Bwana Yesu. Inua sauti, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Naomba leo neno lako linisaidie. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Lililo na uchungu kupita mauti ni nini? Endelea.
Ambaye moyo wake ni mitego
Moyo wa mwanamke. Hamtaongea maana mnaogopa mawe ya kina dada. Niachie mimi. Moyo wa mwanamke ni mitego na tanzi.
na tanzi,
Endelea.
na mikono yake ni kama vifungo.
Mikono ya mwanamke ni vifungo.
Yeye ampendezaye Mungu atampokonya.
Atamponyoka. Yaani kama unampendeza Mungu utaponyoka. Sio unaokoka, unaponyoka. Yaani yaani kuponyoka. Yaani unaposikia watu wengi vijana wameharibikiwa, mwanamke ndiye anaharibu. Hata watoto kwa nyumba, mwanamke ndiye anachonga maneno, anaweka maneno yake anavyojua. Mwanangu, mwanangu. Yaani mwanangu. Hey. Aha, endelea.
Anasema yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Aha. Wenye dhambi wananaswaga na wakina dada kwa uongo, kwa uasherati, kwa kujilizaliza, wananaswa. Wanaume wengi hawana maendeleo, alinaswa na mke. Ukienda kazini mke analia, kijana anaacha kufanya kazi, anakuja anakaa nyumbani anazubaa kama msukule, maana mke wake analialia. Kesho familia na njaa, kijana afanye kazi, maana alioa kadada kanajilizaliza, badala kabia wewe kaa kwa nyumba nikafanye kazi, kakilialia na analegea analegea, anakaa kwa nyumba. Moyo wake ni mitego. Hebu soma tena, sikiliza vizuri.
Tazama, asema mhubiri, nami nimeona lililo na uchungu Kupita mauti,
Nimeona. Na unajua jamaa aliyesema hivi alimiliki wanawake 1000.
yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
Moyo wa mwanamke. Niangalieni hapa wadada, mioyo yenu ni mitego. Mioyo ya wadada ni mitego. Ndio maana kanisani wanawake ni umbea, uongo, kubezana, kususana, kuchambana, kulingishana. Unalingishia wengine kiuno, unalingishia wengine urefu, unalingishia wengine sura yako, mara nywele zako. Yaani moyo wa mwanamke ni mitego. Na wasema mpone. Mpone kwa jina la Yesu aliye hai. Utasema pastor nakuchukia, nikuchukia mimi nakujua. Kwani mimi na wewe tunazaliwa tumbo moja? Nikuchukia kwani mimi nakula kwako? Soma vizuri. Usiwahurumie, soma yaani wasikie.
na mikono yake ni kama vifungo.
Mikono ya wanawake ni kama nini jamani?
Vifungo.
Aha.
Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka.
Sasa wanaoponyeka ni wachache. Mwanamke anaweza kuwa ameolewa, kwanza hatosheki. Akipewa dagaa anataka nyama. Ukileta nyama anakuambia bizari. Yaani hakuna siku atasema asante Yesu. Sasa mimi kwenye uchunguzi wangu naona yule nyoka yule aliacha unyoka nyoka ndani. Kwani watu wanaoendesha uongo ni wakina nani? Ukitaka taarifa za uongo uongo, nani ametoa mimba, nani aliolewa, kimekwendaje, bebe kitanda gani tendo la ndoa lilikuwa halifai, ikule wadada. Mioyo yao, mikono yao, mioyo ni mitego. Moyo wa mwanamke ni mtego, anategaga tu yeye. Hapo mikono yake ni kifungo. Sasa hapo sitahama mpaka niwaseme sawa sawa. Na aliyenituma amesema nisiwahurumie, niwaseme sawa sawa. Naona mnaanza kuniangalia kwa jicho moja kama mnapima microscope. Sasa tutatoka draw. Iteni damu ya Yesu Kristo iwasafishe wanawake, muache kuwa na mioyo ambayo ni mitego, ni vifungo. Weka damu ya Yesu ndani ya moyo. Weka damu ya Yesu ndani ya moyo. Wanawake wengi wameharibika kwa sababu wana vitu vitu moyoni vingi vingi vidogo vidogo. Ile harusi wakati ule alipewa wali kidogo, aliitwa kupika chakula wakakila wakakimaliza. Ametunza mama nani aliniangalia jicho. Moyo ni mtego. Inua mikono wote. Sema Baba, safisha moyo wa kina mama. Sema safisha mioyo ya kina mama kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Ukitaka watu wasikupende, uwe mhubiri. Sababu unatoa hukumu za wazi. Sema amen. Inua mikono. Inua juu. Sema Baba, saidia huyu mwanamke aliyeko nyuma yangu na aliyeko mbele yangu, huyu wa kushoto na wa kulia, na waweka kwako, wasaidie, maana neno lako limesema mioyo yao ni mitego, mikono yao ni vifungo. Awezaye kuwasaidia ni wewe peke yako. Naomba Baba wasaidie. Shusha mikono.